Kipya ambacho atakifanya leo.
Mm.
Leo nataka kusema sifa ya mama mshindi.
Amen.
Mama mshindi anajulikanaje? Leo nataka tuangalie hadithi ya mama moja aliitwa Hana. Hana, hadithi hiyo inapatikana katika kitabu cha Samueli wa kwanza 1 sura yote kwa ujumla. Tutasoma nyumbani kwa polepole. Leo nataka niongee kuhusu sifa ya mama mshindi. Kitu cha kwanza, mama kwa hii dunia ni lazima apitie kwa moto. Kila wakati ni moto kwa mama, asubuhi, saa 6, jioni, hata usiku, lazima mama apitie kwa changamoto na moto. Lakini mama anaamua aidha atakuwa mama mshindi ama mama mwenye atashindwa. Naomba kwa neema ya Mungu, Mungu awe akufanye uwe mama mshindi.
Amen.
Kitu cha kwanza, mama akiwa mshindi, you must mother everybody.
Mm.
Lakini you cannot mother everybody without mothering yourself.
Mm.
Take time to mother yourself. Chukua nafasi ya kutulia, hata kufanya mazoezi. Nataka niwaambie, wakati mwingine ukikaa huko na kitu tulienda kufunzwa juzi inaitwa mental wellness, yaani msongo wa mawazo.
Mm. Mm.
Pila ya kwanza ndio mama afanikiwe, you must be physically fit.
Mm.
Huyu Hana alikuwa akitoka kwao anaenda Yerusalemu kila siku. Mama must be physically fit. Fanya kazi ya nyumba, hata kama kuna mtu anakusaidia hawezi kukureplace.
Mm.
Ni lazima ukuwe physically fit ndio mawazo ikuwe sawa. Ukiangalia watu wenye wanapata changamoto, pressure nini, wakati mwingine hawafanyi chochote.
Mm.
Ukikaa kama nguruwe, nguruwe kazi ya nguruwe ni kukula na kulala. Akiamka tena anakula na kulala, na changamoto inaongezeka.
Mm.
First thing, you must mother yourself. Ana alikuwa anatembea, hakubebwa na farasi ama punda, alitembea. Physically fit. Ni lazima uchukue nafasi ya kutulia siku ingine.
Mm.
Pia kuna changamoto ya kufanya kazi mpaka unajisahau. Saa zingine ni mzuri kutulia na hata kurelax.
Mm.
Hii kazi tunafanya lakini haitawahi ishia.
Mm.
Take time to mother yourself and relax.
Mm.
Kitu cha pili, uko na kitu ambacho kinaitwa the spiritual pillar ambaye nataka niongelee leo kuhusu Hana. Hana kiroho alimtegemea Mungu.
Mm.
Na hata mimi nataka kusema, ukiwa mama mshindi, chukua nafasi, tegemea Mungu kila wakati, kila saa. Changamoto zinakupitia, you mother yourself. Nilisema number one. Number two, you are supposed even to mother yule mpendwa wako.
Mm.
Wakati mwingi tunaishi wakati ambao watu wanavunjika moyo. Wanaume wanakuwa na changamoto ya kuvunjika moyo. Hata wakati mwingine wanabeba mizigo mizito. Wakati mwingine ukiwa mama, ni vizuri kuchukua nafasi na kuelewa. Take time and understand. Elewa. Kitu kingine ni kumtia moyo. Na hata kama ni kumshauri, ni kumshauri kwa hekima na kwa lugha ambaye inafaa. Chukua nafasi kumother yule mwenzako. Na ya tatu, watoto wafundishe vitu vya kawaida, basic skills. Nafikiri hata kabla Hana hajapeleka Samueli alimfunza basic skills. Kuko na mambo mengine hata waifunzwa pengine mama yake asipomfunza.
Mm. Mm.
Wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Ufunza na ulimwengu.
Mbona hawakusema asiyefunzwa na babaye? Inaonekana sisi hatuna majukumu.
Eh.
Lakini nataka niwaambie, take time to mother your children.
Mm.
Take time to mother everybody.
Mm.
But also usijisahau. Na tulipokuwa tukienda kwa hii training ambayo tulipatiwa, nasema can you hug yourself? Hebu jihug.
Mhm.
Hug yourself. Jihug. Weka mkono hivi, hug yourself. Na jiambie mimi ni mama mwema.
Mimi ni mama mwema.
Na mimi pia ninajipenda. Kwa sababu Biblia inasema penda jirani yako vile unavyojipenda.
Jipenda.
Time to rest.
Mm.
Hata chukua nafasi kujipongeza kwa chenye umefanya. Wakati mwingine hakuna mtu ataona.
Mm.
Count your blessings.
Mm.
Mother yourself, encourage yourself. Nataka niwaambie second pillar, ukiwa mama ambaye ni mshindi, kuwa karibu na Mungu. Na hata hii maombi yetu ya kila mwezi, tafadhali msikose. Hapa ndio kuna nguvu ya wamama kuomba.
Mm.
Na nataka nikwambie kuko na changamoto zingine ni za mama peke yake. Hakuna mtu atakusaidia kubeba. Ambia Mungu, ukiambia mwingine atakuchekelea.
Mm.
Ukiambia mwingine ataelezea wengine. Take time, chukua nafasi. Na ukisha chukua nafasi, have that spiritual pillar. Kitu kingine ni ya kwamba intellectual, jifunze mambo mapya hata ukiwa mama. Weka mawazo yako yafanye kazi hata ukiwa mama. Wakati mwingine wengine wanasema moshi ilipoteza huyu mama. Lakini hata kama tuko kwa moshi, jifunze kitu moja mpya. Soma Biblia. Sikiliza news. Ona Facebook. Lakini usione tu maneno mbaya peke yake. Ona kitu mpya.
Mm.
Na nakuambia utakuwa mama mshindi.
Mm.
Wacha turudi kwa Ana. Ana alipitia moto. Huyu Wangoya yake, kama ungekuwa watu wa upande ile anaitwa Wangoya. Kwa Wanandi wanaitaje?
Sie.
Sieti yake.
Mm.
Sieti yake alimdharau. Kwanza hakukuwa na watoto. Number 1.
Mm.
Hakuwa na watoto. Number 2, sieti yake alipomwangalia akaona huyu hana kitu. Na hata mtu angeweza ongea mbaya juu yake. Mama mkwe hata angemuongelesha vibaya. Sema wewe ulikuja kwangu hapa kufanya nini? Hakuna dalili, hakuna matumaini.
Mm.
Lakini yeye alikuwa mama shujaa. Kitu cha kwanza, alipeleka mambo yote kwa Mungu. Wakati mwingi ukibeba mambo mengine ndio depression, stress inakusumbua. Wachia Mungu mambo yote.
Mm.
Yeye alipeleka kwa Mungu. Na hata bwana yake akajaribu. Unajua wanaume wanafikiri kila suluhisho ni kununua kitu, ni kutoa pesa. Yaani huyu akamwambia, si hata zawadi yenye nimekupatia ni mingi.
Mm.
Meno wanafikirianga kila suluhisho. Hata mama saa zingine akielezea mwanaume, unajua mtoto leo wamenisumbua, wamefanya hii. Saa zingine anataka tu kuambia mama, itakuwa sawa. Lakini anasema, oh, tutaandika maid, tutafanya nini? Shida haikuwa kuandika maid, ilikuwa kueleweka. Nataka kusema ya kwamba wakati mwingi ukiwa mama, kumbuka mambo yako yote peleka kwa Mungu, vile Ana alifanya kwa maombi.
Mm. Mm.
Kitu kingine, tegemea Mungu.
Mm.
Ndiposa tunakusanyika hapa, tunategemea Mungu. Na yeye alitegemea Mungu, Mungu atajibu maombi. Hata unategemea Mungu wakati watu hawakuelewi. Si unajua mama hawaeleweki.
Mm.
Padri wake anaitwa Eli akasema huyu mama ni mlevi. Ni mambo mangapi ukiwa mama umewekelewa ambaye ni ya uongo?
Mm.
Wakati mwingi mama haeleweki, na wakati mwingine watu hawataki kumuelewa.
Mm.
Na usipomtegemea Mungu utakuwa na shida.
Mm.
Ndio mama wengi wanatafutanga waganga, wengine wanatafutanga nini, ni kwa sababu wamesahau kumtegemea Mungu. Hata wakati Eli hakumuelewa akasema ni mlevi, akamwambia hapana, mimi si mlevi. Mimi naambia Mungu chenye iko ndani ya moyo wangu. Ukiwa mama wakati mwingine haueleweki. Na nyinyi wote najua mko na majukumu mbalimbali.
Mm.
Mwinjilisti, lay reader, chair lady wa wamama, hata mwanafunzi mchungaji. Iko mambo mengi ambayo mnapitia. Lakini nataka niwaambie wapendwa, sisi tumwambie Bwana. Hata wakati watu hawatuelewi, tutegemee Bwana.
Mm.
Siku moja ukweli itajulikana.
Amen.
Siku moja Mungu atakuinua.
Amen.
Kitu cha tatu ni ya kwamba mama ambaye ni mshindi anatoa, anatimiza nadhiri. Baada ya kuomba akasema, Mungu ukinibariki na mtoto nitakupea.
Mm.
Hebu angalia Hana na Safira. Safira baada ya Mungu kumbariki akasahau chanzo cha baraka, lakini Ana alitimiza, akarudisha mtoto na akamweka kanisani. Na hata Ya kumwacha, kila mwaka alikuwa akimletea mavazi, akaendelea na majukumu hata baada ya kukamilisha. Ukiwa mama, wewe ni mama siku zote, hata kama watoto wameoleka, watoto bado wewe ni mama, na silaha ni ushindi. Leo tumetaka kuongea kuhusu mama aliye mshindi, na kati ya ushindi ambao tuko naye ni maombi. Nakumbuka kusema ya kwamba ukiwa mama mshindi, kwanza ni lazima ujijali. Mother yourself, mother everybody. Kitu kingine ni ya kwamba mtegemee Bwana, pelekea Mungu kwa maombi.